19 ashawapita wengine.
Koku ni jina la Kihaya hilo, Koku. Wana Koku, Koku Banza.
Koku. Koku.
Ni Muhaya huyu mwenzetu.
Wana majina ya
Baijaba. Baijaba, we Baijaba unatokea wapi?
tena
Ngoja tujue Baijaba, tujue Muhaya anakimbizwa na nani? Huyu Baijaba anatokea wapi?
Koku waga iishie hapo hapo. Muulize waga kuna Koku Banza, Koku Himiza.
Koku Banza.
Yaani lazima iende mbele.
Kokunula,
Aiishiagi Koku peke yake. Atueleze siri kwa nini ameifupisha.
kokuhumuli.
Unasikia
Ah,
yaani mimi Muhaya nitume miti, unatuma Rose Muhaya. Unatumaje miti? Yaani Muhaya unatuma Rose.
hapo unanichamba mimi kakatoa tabia mbaya.
Hapana.
Ngoja ngoja sasa.
Muhaya, Baijaba Muhaya, mama yangu. Hey, hey, Baijaba ni Muhaya.
Yaani Wahaya tu, kumbe Wahaya tunapenda ukombozi eh?
Mama yangu.
Hii hoteli mbona wateja wote hawafanani na mimi?
Ah, we Msukuma huyo.
What is this? Baijaba kumbe ni wale wale. Basi haina shida.
Sasa mbona Wasukuma mbona wako nyuma wachangii leo?
Kuna mtu ana peni hapo? Saudia una peni? Saudia amepanda.
Ngoja ni kama itakuwa ni kwa haraka.
Wana kitu yao inaitwaga chaguraga. Kuna dadeki unaweka mtoto mweupe
Na peni lakini mpaka niende kule.
wewe weka mdemu mweupe hapo hapo, wasukumo wape ile inaitwaga chaguraga.
Okay.
Mbona mnaijua? Watu wanashindana.
Tone tone kwani?
Hatari. Eh?
Ni mida ya tone tone.
Hii tunachangia kwa sababu ya tarehe 29.
Okay.
Aha, tumekubaliana wimbo, ngoja niandike ajenda. Wimbo wa huzuni. Tumekubaliana wimbo ni nani?
Ni kaka Rasimu, Rasimu ya Warioba.
Uhuru wimbo. Rasimu.
Rasimu nyimbo
Rasimu. Dada, okay, namba 2. Mtoto Lissu, mtoto Lissu, mtoto Lissu, mtoto Lissu. Mtoto Lissu Uhuru. Uhuru na wenzake. Namba 3 maombi. Maombi tutamuita yule Mbarikiwa Mwakipesile. Mbarikiwa Mwakipesile. Kuna mwingine shehe ni nani? Kuna shehe wenu? Mbarikiwa Mwakipesile. Shehe nani tumuite?
Home TikTok kakatoa tunakuaga na yule Y, nadhani anaitwa Y, yule anapigaga maombi sana ya Kiislamu. Lakini pia kwa upande wa Kristo tuna anaitwaje?
Okay, right.
Anaitwaje yule baba ana kanisa lake.
Ukimkumbuka tu njoo, haina shida.
Sawa.
Alafu kuna bango, namba 4 bango.
Jumbe wa haki
Bango
Yes, mjumbe wa haki, yes.
Mama Arusha.
Mtu hapa anasema atasema hawezi.
Namba 5. Namba 5, namba 5 ni kuposti picha. Kuposti picha. Namba 6 tumekubaliana mishumaa. Namba 7. Namba 7 watu wametoa mawazo.
Kufanya challenge kila mtu ndani kwake, ile na yenyewe si ilikuwemo au haikupita ile?
Watoto yatima, mtu akiweza kwenda kutembelea kutoa zawadi kwa watoto yatima itakuwa ni vizuri. Nenda tu toa zawadi zako ziweke pale, rekodi video, wewe usionekane kwenye video. Yaani wewe
au kaka toa, sisi wenyewe tunaweza tukatafutana tu watu wachache. Yaani unajua kwa watoto yatima sio mpaka uende sijui ni kwa sababu yani kama mtu tu akitoa 10,000 akinunua sukari tayari kinatosha kilo 5 za sukari, sabuni, miswaki. Kwa hiyo unajikutana tu kila mwezi hata laki, laki na nusu ambayo tunaweza tu tukawa watu watatu, yani kuna vitu ambavyo tunaweza tukawa tunafanya hivyo.
Na sisi tunapenda, yani wewe ukienda wewe usionekane kwenye video, chukua simu yako rekodi, yani yule ambaye umempelekea hivyo vitu aseme tu tunawashukuru watu wa TikTok kwa misaada yenu, au tunawashukuru wanaharakati kwa misaada yenu tumeipokea.
Keza hilo wazo zuri sana.
Yes, yeah. Kwa hiyo yani wewe usitokee kwenye video, wewe warekodi wale ambao umewapatia.
CCM yaliblock akaunti yangu. Nilikuwaga nafanya hivyo kila mwezi kwenye grupu langu. Yalinipiga nyundo ile akaunti majinga. Eti mpaka misaada watoto yatima yanataka
Na hapo kwenye mishumaa, na hapo kwenye mishumaa, na hapo kwenye mishumaa, mimi naomba kusema kitu sababu najua sasa hivi watu wengi wana hofu, yani washatiliwa hofu. Kwa hiyo challenge ambayo tunaweza tukaambia tukafanya, mshumaa sio mpaka uposti sura yako, kitendo tu cha kuwasha mshumaa mkapiga picha bila sura zenu, tunachotaka sisi hiyo tarehe ujumbe ufike, mishumaa iwe mingi kuliko sura zenu, mishumaa iwe mingi kuliko mili yenu, yani hivyo.
Kwa mtu yoyote ambaye anaonyesha sura kama Sama, wakina Nuruvazi wale, nunueni mishumaa, pigeni picha mimi nitafanya hiyo kazi ya kuanza kupiga kuposti picha za mishumaa kuzisambaza mitandaoni kuanzia saa 1 asubuhi. Kwa hiyo kwa mtu yoyote kama wakina Uhuru, fanya hivyo. Unaweza ukarekodi video ukasema leo nimewasha mshumaa kwa sababu ya kuwakumbuka ndugu zetu. Hizo video nitumieni mimi, mimi na post.
Tena Uhuru kesho, hebu nikumbushe nina mishumaa kibao.
Yeah, yes. Yeah.
Nimeisahau. Da.
Yeah. Kwa hiyo kila
Nije niandae video yangu moja kali kabisa na suti ya kufa mtu kudadade.
yes. Kudadade.
Ya kuwaenzi.
Kwa mara ya kwanza tutaona suti ya Sama. Ngoja tukupe vinanda kwa suti ya Sama.
Sema Teddy Cross anaga jambo dogo yani.
Aje lazima
Kwa mara ya kwanza kabisa, maana yake huyu nguo zake zinakuwaga zile za yo yo yo.
Tena sijui au hii sijui nitafutie ka sehemu giza giza usiku nikafanye kama niko poli. Hii gizani gizani hiyo tutaona. Tutaangalia itakuwaje.
Haina shida, yeah. Kwa hiyo we tafadhali tunasema warekodi wale ambao tayari wanaonekana. Yaani sasa wewe kama hujawahi kuonyesha sura yako baki hivyo hivyo. Kwa wale ambao sura zao zinaonekana watafanya hivyo wote. Kwa hiyo kama mtu ambaye yuko hapa wakina Marcus, mtu arekodi video fupi, nimewasha mshumaa leo, ndugu zetu waliouawa siku ya tarehe 29 wanatimiza miezi 9 bila haki ya aina yoyote. Tunawakumbuka na kuwaenzi. Kila mtu afanye hivyo. Tutatangaza tukitoka tukiendi live kuanzia kesho asubuhi, itakuwa ni siku nzima tutaitangaza siku ya kesho kutwa. Kwa hiyo kesho wewe ukitoka hapa ukienda live ya aina yoyote ile, tukubaliane, nendeni mkatangaze. Na siku ya tarehe 29 kumekuwa kuna tabia zinakera sana. Siku hizo sisi tunapanga siku ya tarehe 29 tunawaenzi ndugu zetu, live inaendelea, mtu anatoka anaenda kufungua live nyingine, inamaanisha anachoka kusikiliza live ya kuwaenzi ndugu zenu. Hicho hatutakiruhusu. Hiyo hatuwezi kuruhusu. Tutakuwa wote sehemu moja, mjadala watu kama kuna video tutaangalia, mjadala utaendelea. Wale mamodereta wote ambao wanafungua, yani wale mamodereta wote ambao wanafungua vyumba vya haki watakuwa pale na kila mtu atapewa dakika 10 10 za kuendesha mjadala, atakaribisha watu wake, tutasonga mbele. Itakuwa ni jambo jema. Kwa hiyo tumekubaliana wimbo wa huzuni la simu, mtoto wa Lissu, Uhuru na Mafyonso na wenzake. Wachungaji ni Mbarikiwa Mwakipesile, mmesema na mtu anaitwa Haki, eh?
Mjumbe wa haki.
Mjumbe wa haki. Okay. Hapa kuna mjumbe. Naomba mjumbe wa haki umfikishieni ujumbe. Mjumbe wa haki. Mjumbe wa haki.
Nitaongea naye.
Sawa. Haya, coin zimefika ngapi? Nani ya coin 14.
Ungekuwa wana tap tap sasa live isambae, maana yake
Yes.
haipati watu kwa sababu haifiki mbali. Ungekuwa wana tap tap.
Haya, twende tu double tap tufike, tu double tap tufike 100,000. Twende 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 twende. Gusa screen, gusa screen, gusa screen, gusa screen, gusa screen, twende. Gusa screen, twende. 100,000 twende. Share live, double tap. Tupo watu hapa, tupo watu 197 wameshare watu 30. Waheshimiwa, najua mpo busy huko Katoro na kazi. Kwa hiyo tafadhali naomba mshare live. Tuma coin, tuma coin, double tap screen, share live. Hii ni kwa ajili yetu sisi. Hii ni kwa ajili yetu sisi.
Kaka Twa,
Yeah.
nina pendekezo. Kila baada ya dakika 10 utusomee nani anaongoza kwa kutoa gifti, uone watu watakavyotoa hapa.
Mpaka sasa okay, ngoja nione mpaka sasa. Anayeongoza kutoa gift ni nani? Anayeongoza nadhani nani alikuwa nani ametoka? Nilikuwa ametuma 19. Tuishie hapo hapo. Ila mpaka sasa aliyoshikilia usukani anaitwa Koku, wa pili ni Uhuru.
Haya, nampige namba 1 na 2 wote wa haya. Hebu jamani, apande msukuma hapo juu.
Wa haya. Oya, Wanyakyusa mko wapi?
Makofi kwa haya. Jamani, kakatuma hujatuma.
Yaani wa haya.
Haiwezekani wa haya wawe namba 1 na 2 jamani. Apande msukuma hapo au apande
Anasema Mwaipaya rudia, Mwaipaya rudia. Okay, ngoja nirudie.
Hiyo namba nimewaacha kwa muda tu hapo, nimekaa kimya kwa muda tu, hebu subiri.
Anaitwa
Mafioso utakuwa umetuma sasa hivi bwana, acha kutuchanganya bwana.
Wa Wa Kigoma atupendagi dharau, tumekaa nasikiliza tu, hebu subiri
Abda. Naomba nitaje.
Wewe umetuma sasa hivi unataka
tuzime mic.
Naomba nitaje. Wamesema nirudie.
Kumbe mafioso naye kumbe litereni niling'wamba.
Naomba nirudie.
Litereni niling'wamba.
Mafioso
Inatoka
Wamesema nirudie
ala.
Dar es Salaam mpaka Kigoma bila pancha.
kusoma.
Kwani watu wa Katoro kwani ni watu wa wapi eti?
Ngoja nirudie, ngoja nirudie. Nani tena huyu? Mbona kama sielewi. Haya, narudia, wa kwanza ni Koku, wa pili Uhuru, wa tatu ni Prime Minister TikTok, wa nne
Mafioso huyo.
Irudie, Idi Amin kafanya mambo. We, nakukubali mwanangu,
nani tena?
Mafioso hiyo haihesabiki, umetuma sasa hivi.
nakukubali. Hujaona Manigan hapo?
Subiri. Subiri next round.
Anaitwa nani? Mbona au mpaka ni refresh.
Idi Amin kapiga kitu cha Manigan.
Ngoja ni refresh. Kwa hiyo Idi Amin umetumwa na kijiji. Sasa
Alton anaomba kupandishwa.
ana maajabu. Mpandishe, kwani Saudia sio moderator? Wewe si moderator hapa.
Haujanipa, nipe nguvu za kike kakaangu.
Hebu comment.
Bantu. Mwamba huyu hapa.
Watu hawataki dharau ndogo ndogo.
Yaani huyo ndo mwenyewe sasa.
Watu hawataki dharau ndogo ndogo.
Kwanza soma level yake ndo utajua kwamba huyo ni mtu gani.
Watu hawataki dharau ndogo ndogo. Wewe fikiria mindevu yote hii bado watu wanatuma coins. Balai, kweli yake imebarikiwa.
Akatoa nipe nguvu za kike.
Bonyeza hapo chini, comment hapo. Yeah, ngoja yes. Yaani kupe yes. Haya, unaweza mkapandisha watu. Na mnaweza mkaendesha tu.
Hapo yani makata maandamano hapo yanawaza kutuua tu. Yaani hayapendi hata tufurahi tunajiita.
Haya, naomba niseme anayeongoza sasa hivi, anayeongoza ni Bantu, ametuma coin 1000 Bantu. Wa pili Koko, wa tatu Uhuru. Na sasa hivi nitakuwa nataja top 3 tu au mpaka top 5.
Udadadeki. Au
Ah, top 3.
Top 3.
ko kuna uhuru wasubiri sana. Sio ulikuwa unatumia miale. Kudadadeki. Mtu kapiga kitu buku.
Oya Bantu, huyu Bantu naye Mafioso vipi? Mbona unasikitika?
Kwani Wasukuma vipi? Mbona kwani mafioso vipi?
Mafioso anatuma lakini simuoni.
Yoso Kigoma.
Mbona mimi kusipande juu afu nimetuma nyingi sana.
Mafioso nyingi sana ngapi mafioso?
Tunachezewa nini?
Ametuma nyingi kweli kakatoa.
Mimi nimetuma nyingi kweli.
Simuoni. Wewe wewe
Mimi jana
Kwa taja top 10 kwa watu
ukijiangalia unajiona mafioso?
sijioni.
wanalalamika, taja top 10, taja top 10, watu wanataka top 10. Weka top
Watu wanataka top 10.
Hapana bwana, tuchukue top 5 bwana. Alafu sama umetuangusha we vipi?
top 10. Watu wanataka top 10.
Mpaka sasa tuna dola 27.
Kudadaleki walete kati.
Dola 27 mpaka sasa.
Kudadadeki kama nayaona aliyokuwa inalilia hela.
Unaona? Dola 27 mpaka sasa. Hizi ni coin tu, atutoe mtu namba. Nilituma train hamse. Wewe uliondoka
Muda si mrefu Msiku wataanza kupiga marufuku.
MSP MSTP uliondoka, ngoja nikuangalie utakuwa umerudi. Wewe uliondoka bwana.
Ngoja nitoe zangu vikuni bwana, msinionee mimi natoa hivyo hivyo.
Nini? Miti inatoboa, inatuchoma miti. Inatuchoma macho bwana.
Nani huyo Saudia?
Kuna mtu alituma train lakini alitoka na kurudi. Sasa hizi
Jamani, mfundisheni mtu huko namna ya kutuma Simba.
kama ajui Lozi Simba atatumaje?
Ya, mimi ndo mgeni kabisa kwenye haya majipti jipti haya.
Nije nisilipe hizo 27, nifanye dola Muni Muni. Haya, Muni Muni amesema ngoja aje azilipe hizo dola 27. Muni Muni, popote ulipo, Muni Muni amesema ngoja msimtanie. Sisi tupo hapa.
Nako kakatuni ndo ngapi waliyetuma kakatuni hapa?
Hako katuni nani?
Mafioso mwanangu uko vizuri?
Hivyo vikatuni ni ngapi? Coin ngapi? Ngoja nione.
Mafioso anatuma, ngoja ni check.
Kikatuni. Inawezekana ikawa ndio miti miti.
Si we sio miti miti we.
Inaweza ikawa miti miti.
Inawezekana ikawa ndo miti miti.
500. Sasa kwa nini upande Mafioso?
Hiyo ni 500.
Mbona upandi?
Mimi mwenyewe nimeshangaa, alafu hivyo vinani nimetuma kama vitano hivyo kimdoli kama vitano, sielewi, sijui ni akaunti nini,
Eh? Ah, au ni akaunti yako? Haupandi kwa sababu ni wale wale mimi nawaona hapo. Bantu anaongoza.
Na mimi nimetuma kamti kamoja. Mimi ndo na hali
Ah.
sijaona, sijioni hapo, lakini hapo nimetuma hivyo vinani yaani hapo mimi ndo naongoza K
mbaya.
Okay.
inafika
Anaongoza mafioso.
Mafioso,
Ametuma hivyo katuni katuni kibao. Mimi nilikuwa naona hapa. Sijui kwa nini haiandiki huko.
karibia vitano, nashangaa ya ile akaunti yangu.
Mafioso mtu wa Katoro.
We angalia mkwanja tu huko utauona tu.
Ah, najua dola 27 lakini sasa nashangaa hapa naona Bantu, hata nikiangalia kwa simu nyingine naona
Kuna bana, tumeupiga mwingi kutokea 9 mpaka 27.
Huyo nani huyo? Prime.
Ah, huyu Prime ametumwa na kijiji. Haya sasa, Prime namba 1 ana 1200, Bantu namba 2 ana 1000 kamili, Koku namba 3.
Huyo
Sasa tujue hao ni watu gani? Huyu Prime na Bantu ni wote ni wale wale.
na huyo chawa wa Kigogo naye katuma si ngapi, anasema
Ni wa sawa kidogo ametuma. Sawa ametuma. Maana treni, mbona wa treni simuoni na ni kweli alituma treni na bila shaka huyu ni kweli nyingi kuliko wengi.
Mafioso namba 1. Namba 2 ni nani?
Namba 2 anafuata ni Bantu ni 1000, lakini nashangaa
Namba 3 Koko.
Ah, ah.
watatu Koku ana nini tena?
Muni kumbe yuko vizuri bwana.
Muni
We,
hilo lisangara na nikatuma sangara hapo.
Muni Muni.
Katuma Muni. Muni tuma jingine.
Du.
Sasa Muni Muni mbona hapandi?
Hilo sangara dola 30. Huu.
Tumeenda kutoka 27 sasa hivi ni coin 10,000 dola 43.
Kudadadeki walete kati. Kama nayaona mauaji hapo yanaviziaje atuue.
Oyo, piga vinanda kaka toa bwana.
Yaani hiki chama hiki. Yaani sijapata kuona chama cha namna hii.
Msiku atakuja kukanusha.
Kudadadeki
Mafioso.
Mafioso.
Kudadadeki hapo hapo ndo yaani hapo
Ah, basi mpeni namba.
Huyu atakuwa mtu wa Katoro.
Hosti, kabla hujasema namba.
hapo yanaomba
Kabla hosti hajasema namba, Mafioso ni namba 1 mpaka sasa.
yale maomba hela yanatamani yarudi kundini, maomba hela yanatamani yarudi kundini, lakini ndio milango imefungwa.
Mafioso umetuaibisha Wahaya.
Ah, Mafioso umeupiga mwingi hapo
Kutoka 40 kutoka 43 mpaka 62.
hapo, kwa kweli mumpe namba 1.
Dola 62.
Dola 62.
Kudada, kesho tunatafuta mitandao yote duniani tunajiunga.
Basi katuma kitoto cha Simba kina bei hicho.
Sasa kitu cha kusikitisha, mbona hawapandi juu ni wale wale?
Awe muangalie tu mseme hapo huyo wa Simba ndio kafunga kazi. Dola 30 sio mchezo.
Hata Muni Muni. Muni Muni uishi sana.
Dola 30 karibu 70,000.
Hicho kituma Mafioso kinakuwaga ni dola 140 sijui.
Okay.
Wewe. Du.
Hicho kinyau hicho kitoto cha Simba ni dola 140.
Mpaka sasa tuna coin mpaka sasa
Kudadadeki 400,000 hiyo karibu 300,000.
Mpaka sasa tuna coin 15,000.
Walete kati. Kudadadeki. Kesho jambo litafanyika vizuri kabisa. Jambo linakwenda vizuri.
Twende tupush. Habiba 40,000 ni ngapi hiyo? Ni 4,888 ni nini?
Yaani mimi katika vitu sipendaji jamani, ni mtoto wa kike aniongoze.
Ah, ah, ah.
Sikubaliki.
Basi ngoja nikuongoze Mafioso, tuone utatoa kiasi gani.
Haya, haya, twende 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 kazi kama unaweza.
Na mimi yako ni shilingi ngapi? Umetuma nini? Kama mti ni sekunde dola tuseme. Kama mti ni serusi dola, ni sekunde dola tuseme. Hata sekunde.
Mafioso umeshaambiwa na Munimuni atakufilisi we ruka sasa, anaruka na mandege simani. Mi hata siyajuagi haya mazawadi, najitazamia tu. Leo wengine tunacheka cheka tu hata hatujui chochote kama li mtu ambaye
Hamjui kinachoendelea.
Hawezi hawa.
Mafioso na Muni tuwape dakika 5, twende kazi.
Mafioso
Hawezi akanifilisi mimi.
Muni Muni.
Muni hawezi akanifilisi mimi mo.
Haya, tuoneshe kwa vitendo basi, hatutaki maneno Mafioso.
Kakatua, nimetuma vitatu shinga vinini vilozi vimiti. Sasa ukituma miti vinaishia kwenye ndevu tu. Nyuki wanakula.
ametuma tupaka utu hapo.
Tupaka, tupaka hamna kitu.
Ametuma tupaka jamani.
Tupaka. Kwa wale ambao hamjui, sisi huwa tucheze michezo ya msije mkafikiri tumeacha harakati tunacheza michezo si ya kupata gift. Hii inasaidia tunatafuta dola za kurusha live siku ya kesho kutwa, siku ya Jumatano. Msije mkaona labda tumeacha harakati tumeanza kupata coin, hapana. Yaani sisi hili ni jambo letu, watu wanatoa kwa moyo wao. Hizi coin zinasaidia siku ya tarehe 29 kurusha live. Kwa hiyo ukitoa coin yako tunasonga mbele. Sasa tatizo watu hawabadiliki, ni wale wale tu wanaonyesha ndio wanaongoza, kuna nini tena?
Alafu mmesahau kutaputapu sasa.
Double tap screen tunasema tufike laki kule juu. Double tap screen mara nyingi uwezavyo.
Natoa mimi niko kwa nafasi ya ngapi?
Kwani mbona hujatuma tena? Wewe mpaka sasa umetuma 400 au sio? Ngoja.
Ah.
Ha?
Mwe mnatuambia hilo gitaa nalo shingapi?
Wewe mpaka sasa una 325. Kwa kuwa na 419.
Na ni mimi au Sama?
Wewe
Ah, mimi sio mtu majift, wewe unataka tu kuniaibisha tu. Wewe unataka kuniaibisha.
Sio mtu magift unamaanisha.
Mi hayo mambo hata siyajui. Kwanza leo ndio najionea magitaa si mani. Ndio nayaona leo.
Habiba anasema mimi nafasi ya ngapi? Habiba kama sio wa 30 wewe ngoja tu.
Mimi nilikuwaga najua Simba na hiyo mani.
Habiba kweli nafasi ya 10.
Hii aka kamoyo moyo ndo aga kamoyo moyo ako ndo najuaga mimi. Basi ngwaga najua ako kamoyo bonge la hela kumbe. Kumbe hamna kitu.
Ako kamoyo si dola si ngapi tu hapo ni coin 100.
100 ya.
Haki ya
Top 5 ikoje? Top 5 sinabonyeza hapa kwenye watu bila shaka. Ndicho ninachofanya au ninakosea? Sinabonyeza kwenye watu wanaoonekana hapa juu au kuna sehemu nyingine nitakiwa niende?
Prime Minister ndio anaongoza, alafu Bantu, alafu Koku kwa hapa, alafu Uhuru. Hao wote wamefungana.
Haiwezekani bwana Mafioso ametuzidi.
Sasa mafioso haonekani kabisa.
Asi ndio nashangaa yeye huyu msimuone hata kwenye na labda yuko private.
Inawezekana.
Atakuwa private.
Mapishi ya keki.
Mafioso ni private. Akitoa private anaweza akaonekana.
Yeah. Hii account ilikuwa ipo private. Subiri, haiwezekani, haiwezekani. Narudi. Lazima nijione hapo juu.
Leoni dola 400 ni nini?
Kuna mtu kaandika eti pesa iko Airtel Money inashindwa kutoka.
Alafu eti mimi ndo wa mwisho kabisa nina kamoja. Hii aibu ya hatari.
Kumbe Wasukuma wabaili. Ah,
Msiseme ni mimi tu, tuko wengi. Kuna huyu hapa anaitwa Makabati. Hapa nisiaibishe watu, hebu acha nijiseme mimi peke yangu. Tuko wengi huko, tuko wengi huko chini.
Hebu mdouble tap screen sana. Msisahau ku double tap screen. Double tap screen sana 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 sana. Unaona inaganda ganda. Double tap screen sana, tuma makopa.
Mlioweka private mkituma zawadi hamuonekani.
Mimi yeah, mkiweka private.
Toeni private.
Namely utoe kikombe. Bila shaka basi hao watu wameweka private account zao, maana siwaoni. Mafionso wanarudi, watu muone. Kakatua cheza ule muziki wa kwenye posti yako.
Watu wanaomba, kuna mziki huko kwenye nini, hebu wawekee huo mziki wakati tunamsubiri Mafioso
Nimemtuma DJ. Kaka tua cheza ule mziki kama kwenye posti yako.
kwenye posti yako.
Nimemtuma ule wa nini? Ngoja kwanza niseme ni huu au?
Run can kill you.
Ah, okay. Nani kanikili? Kumbe watu mnauelewa ule wimbo eh?
Wimbo siku ya kwanza.
Eh?
Ah, siku ya kwanza nilijua kucheka.
We
Eh.
Lakini tuli
Sabrizi, Sabrizi anauliza,
Huyu gaidi. Huyu gaidi.
Sabrizi wewe ni wa 11.
Huyu ni gaidi.
Da,
Huyu ametoa kesi ya ugaidi leo.
kubali ambayo sinuka. Welcome to you.
Epula kolida, epula pula, epula makata.
Ni mwimbo kutoka nchi gani kwanza?
Huu wimbo, yani huu wimbo unanipa mzuka vibaya. Yani wimbo nikiusikiliza huu, natamani hata niende pale Chamwino nikamchomoe mtu nimtie vitasa. Tuna dola 65 mpaka sasa, coin tuna coin 16,000, tuna dola 65. Ngoja tuangalie nani anaongoza. Mafioso karudi juu.
Sabri ndugu yangu, nataka tuaibike hapa.
Mbona Mafioso sikuoni?
Mimi na wewe
Labda Mafioso nini, tuma hata kilozi kimoja tuone kama utapanda.
Mi sionekani, sijui kwa sababu gani.
Sabri tutulie tu.
Bado anaongoza Prime Minister.
Sabriz,
Sabrizi ni wa 11.
Sabri tutulie tu ndugu yangu, mimi na wewe.
labda Sabriz kama unatuma tu ujumbe na tulavu twako uonekane Sabriz.
Amepanda Sabrizi saizi kawa wa
Ila Mafioso wewe sio mbaili. Jamani, kama kuna mtu hajaolewa Mafioso yupo hapo.
Sasa unasikia Mafioso? Yaani Mafioso ndio imecount, inamaanisha ukiwa umeweka private ukituma account, yani ndio imecount.
Ah, mwaya mwingine huyo.
Ya, yani ya nimeona.
Umeona eh? Kwa hiyo inamaanisha huko nyuma uhesabiki. Mpaka sasa Mafioso una coin zako 502.
Ah, Kasama nimemkuta bwana na yeye na kwenzi yake moja.
Nani?
Ah, ah, yes.
Ala moja. Sabriz una 23.
Ah, niumbue tu.
Sabriz una 23.
Yaani kaka Sama umetuma rozi moja tu.
Sabriz.
Watapata cha kusema wale wa kule. Watapata cha si yako hapa na yenyewe nasikiliza. Itakuwa mada kule.
Oya, oya, oya Mafioso, kuna mtu anasema nipeni Mafioso wewe wa kwangu. Mbona sielewi? Si unaona sasa michezo ya coin watu washaanza kukutaka.
Nimesema kama kuna mtu ambaye hajaolewa Mafioso huyo hapo kaka yetu.
Oho. Ah, sasa hapo Mafioso ujue tu ndugu yangu unapata wapenda hela.
Unaona sasa?
Huyo anasema mimi nashindwa kutuma hela, ipo kwenye Airtel Money. Basi sijui hiyo inakuwaje. Basi twende tulifunge hili zoezi, tuendelee na mada yetu kidogo.